Leo niko na best yangu hapa, huyu anaitwa Faiz, ni Mkenya mwenzangu.
Au sio?
Nimemleta hapa awaeleze kuhusu vile hapa Saudi Arabia unaweza badilisha kutoka employer mmoja mpaka mwingine. So Faiz, saa hii hebu niambie umekaa hapa miaka ngapi?
Yes ma'am. Saizi hapa niko na kama 2 years and a half.
2 years and a half.
2 years and a half.
So ulikuja hapa kitu 2022 ama 2023?
Kuja hapa 2023.
Aha.
2023 huko mwisho mwisho. Siwezi kumbuka ni lakini nafikiri huko mwisho mwisho.
Ah.
Kuja na kampuni fulani inajiita Panda.
Ah, ile supermarket.
Ile supermarket. Najulikana huku sana by the way.
Hyperpanda. Sasa nini ilifanyika ndo ufikirie kubadilisha kazi kutoka kwa Hyperpanda?
Ah, unajua saa zingine kazi zina challenges zake.
Ah.
Unaona?
Mm.
But Panda ni kampuni moja poa sana.
Mm.
Panda ni kampuni moja poa sana. In fact nafikiri hata ndio namba, sijui ni namba 3 ama namba 2 retail the good retail company hapa GCC, hapa Saudia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Panda ni kampuni poa. Sasa ni ile tu kuna challenges zinakuwaga ndani ya kazi.
Mm.
Unaona huwezi vumilia labda nini, unaona?
Mm.
Lakini ni kampuni poa. Oh, which nilikuja hapa nimefanya nao for like one year, one year na kama 4 months.
So contract ilikuwa for 2 years.
2 years. 2 years.
Aha. Na ukafanya 1 year 4 months.
1 year 4 months.
Sasa mbona hukumaliza contract?
Kulikuwa na challenges fulani hapo kwa department yetu. Maanake sisi tulikuja department fulani inajiita loss prevention.
Ah.
Hiyo ni mambo ya kuangalia mizigo vile zinaingia na kuangalia story na wizi wizi kwa store, vitu kama hizo, unaona.
Mm. Ah.
Sasa unapata ile position mimi nimewekwa Mwarabu, niko mkubwa wa Mwarabu.
Mm. Sasa wewe ni mkubwa wa Mwarabu.
Sasa mimi niko mkubwa wa Mwarabu. Sasa yule Mwarabu naye furahia mimi nikimpatia makomando za kazi, unaelewa?
Eh, huyu ni Afrika na ananipea command ache na niko kwetu.
Yaani huyu jamaa ni foreigner anakuja hapa kwetu ananipea mimi makomando za kazi, unanipata?
Eh.
Sasa hiyo kitu walikuwa wafurahiagi sana. Kwa which tulipambana tu nao for some time, lakini sasa ikafika muda fitina ikaanza hapa hivi.
Aha. Mm. Obvious, obvious. Lazima kuanze kukutafutia tu mambo.
Sasa fitina vile ilikokomboa hii ikabidi tufuate boss, nikamwongelesha nikamwambia ndio kusikuje baadaye ukatokea kitu mbaya zaidi.
Mm. Mm.
Kitu tu mimi naona tu niachane na acha tu niangalie mahali pengine.
Na job.
Akaniambia vumilia vumilia, at least nikang'ang'ana, lakini nilifika mahali, unajua inafika mahali mtu anakuta nimefika mwisho.
Mm. Mm.
Ah, nikaona hapana, siwezi manage. Kwa hiyo vipi? Nikamwambia hapa sitatoboa. Mimi naenjoy kufanya kazi na nyinyi hivi. Chetu naomba kwenyu munipe release, mtafute kazi mahali pengine.
Mm.
Kwa which jamani, jamaa mpoa alipenda job yangu.
Mm.
Akaniambia poa, ina noma, wewe ukishapata mahali utanishukuru.
Mm. So after kuambia wakupee release,
So mimi hata nikipata job nilikuwa sijaacha job.
ukipata job ulikuwa hujaacha job,
Nikitafuta job huku nje bado nilikuwa niko job pale.
ulikuwa job Panda, ukitafuta job.
Nikitafuta job nje. Nilikuwa nishamuinform.
So ulikuwa unajua kule kuna mambo mambo, ukaanza kujitafutia kazi huko nje.
Nikaanza kujitafutia kazi.
Haukuwa na ile uoga ya hao watu wanaweza kukatalia, wamekuleta hapa alafu mmekosana kosana na wao wakukatalie kwenda kwa boss mwingine.
Sasa hawangenikatalia kwa sababu tayari nilikuwa nishaongea na manager wa Panda, yule manager wangu.
Eh.
Nikamwelezea, akaniambia mimi nitakupatia go ahead.
Ah.
Kwa hiyo mimi nitaongea na HR, wewe tafuta job.
Mm.
Ukishapata job ni inform mimi, nita inform HR tutakupatia release.
Mm. Mhm.
Of which saizi Saudia ni kwa si kama kitambo. Kitambo ndio kulikuwa na matatizo. Hii Saudia
Mm.
inakuwaga rules ni ukimaliza contract ya 2 years ama contract yako anyway inakuwa 6 months, 1 year, 2 years. Either wewe umemaliza contract yako, si lazima urudi home ama si lazima kampuni ikurudishe home.
Mm. Mm. Mhm.
Uko na chance ya kuweza kutafuta kampuni nyingine na wakuwe willing kukuchukua hii kampuni ilikuwa previous wakupatie release.
Mm.
Uweze kutransfer.
Wakupee release. So lazima ile kampuni ya kwanza ijue unataka kutransfer na umepata kazi.
Kampuni ya kwanza yenye ulikoko watajua kwa sababu ukishapata job huku kwingine kuna kitu inaitagwa, kuna kitu inatumagwa inaitagwa kiwa kwa kiwa wanatumaga inaitagwaje, inaitagwa, kuna jina inaitagwa, wanatumaga request ya change sponsorship
Ah. Mm. Kiwa. Ehe. Message. Ah. Aha. Eh.
inakuja kwa kiwa.
Eh.
Sasa ikishakuja kwa kiwa, kwanza inakuja, manake sisi wote malabourers hapa wote wenye tunafanya kazi hapa wote lazima ukuwe na kitu inaitwa kiwa kwa simu. Hiyo ni application fulani ya government ya.
Eh, kiwa hata mimi niko nayo. Mm.
Hiyo ni application fulani ya government. Hapo ndio sponsorship change utaifanyia na ita go through hapo. Unaona, na contract yako pia unatumaniwa wapi, uaccept ama ukatae.
Hapo kwa Kiwa.
Unaona? So ile kampuni mpya wanatumaga request kwako. Wewe ukisha accept na bado request ile inatuma kwa ile previous company ya sasa, ni uambie HR ni aje, kuna request imetumwa hapo na kampuni yangu mpya, naomba mkubali. Sasa itakuwa ni upon kampuni yako yenye wewe uko, ikubali ama ikatae.
Ikubali ama ikatae. So
Sasa inategemea na vile wewe utasikizana na kampuni yako.
acha tuseme, like in your case, tuseme hiyo kampuni walikataa ile request ya Kiwa, wanakataa kukutransfer. Which are the processes someone should follow?
Okay. Sasa kama kampuni wamekataa, kama hujashikwa na wizi, haujashikwa na makosa yoyote, ni ile tu nimemaliza contract, nataka kuchange, sitaki kuendelea na nyinyi, nataka kwenda kwa kampuni nyingine. Kuna process fulani unaweza fanya na kampuni imekataa kurelease, unaenda kwa labor. Ukishaenda kwa labor, una explainia situation yako, mimi niko kampuni yangu, nimemaliza contract, nataka kuchange kwa kampuni nyingine.
Okay.
So labor wanakuangaliaga kwa system, contract kama yako bado iko active, ID yako iko ija expire, vitu kama hizo, unaona. Sasa ndo wanakuambia hapo, from there watakusaidia,
Watakwambia the process unafaa kutake, eh?
watakwambia the process unafaa kutake, unaona. Hapo nimeelezea, nataka mnipate vizuri. Hapa hujashikwa na wizi, haujashikwa na story yoyote.
Okay.
Maanake the first thing, ukishikwa na wizi na kampuni yako, wako na right ya kukurudisha huko, kukudeport, kukurudisha huko, wako na right, unanipata?
Kukudeport.
Lakini kama si story na wizi na mjakosana ama mambo ya vita vita nini, uko na right. Si mimi peke yangu, kila mtu mwenye anafanya kazi Saudia, watu wenye hawajui, uko na right ya kubadilisha kwenda kampuni nyingine. Saizi law iko hivyo, imewekwa hivyo, unaona.
Kampuni ingine. Ah. Eh.
So mimi baada ya kwenda, okay, after nishaongea na huyo boss wangu nini na nini, yeye akakubali, request ikatumwa, HR akadecline,
HR akadecline ile request ya Kiwa.
akadecline hiyo request. Sasa after ku decline request ikakuwa na mcall, anambia kuna request imetumwa na ukubali.
Aha.
Akaniambia hapana, hatujakaa chini tukazungumza kuhusu hii. Nikamwambia nilikuwa nishaongea na manager wangu, unanipata?
Hii request.
Nafikiri alikuelezea kila kitu. Akaniambia hapana. The good thing ilikuwa kwa igama yangu, igama ni ID, resident card yangu ilikuwa imebakisha like a month ya expire, so ikabidi mimi nimeenda labor. Labor nikawaelezea situation yangu, wakaniambia haina shida. Okay, the thing is wenye utafanya wakikataa, kuna process tatu. You can change your sponsorship to another company without approval ya
Ya wale kampuni ingine ya yenye ulikuwa.
ile kampuni yako yenye ilikuwa.
Ah.
Number one, ID yako kama ime expire unaweza change without approval ya wale. Akaniambia ID yako hata kama ime expire leo leo, kesho unaweza change. Hiyo ni number one. Number two, hiyo kampuni yako wa terminate contract yako kwa Kiwa. Kiwa ni ile application ilikuwa nimekwambia.
Eh.
Wakisha terminate contract uko free, hauna any working relationship nao tena.
Okay.
Maanake contract yako na wao si ilikuwa ya work relationship. Sasa wame terminate, hauna any work relationship na wale wase. Unaweza badilisha without their approval. Na number three, hiyo nini ya mwisho ni waamue kukurelease. Unanipata?
Eh.
Wale wao waamue kukurelease, unaweza enda. So huyu msee akaniambia katika hizi process zenye hizi choices zenye nimekueleza zote tatu.
Tatu, hizi tatu.
Nikamwambia okay, for me mimi naona ID yangu iko karibu
Ku expire.
imebakisha kama 21 days iko expire. Akaniambia ID iki expire, ime expire jana, ukuje leo tunaweza kupatia approval. Sisi wenyewe tunaweza hiyo kampuni yao kama wametuma na transfer tunaweza approve online.
Kupea approval.
Unanipata? So mimi nikaenda ngabonga na ile kampuni yangu mpya, nikawaelezea kumeenda hivi na hivi, wale kama tulikuwa tushaongea nao vizuri. Unajua hapa okay, kampuni kukurelease na kwa ni ngumu, maanake wanapigaga mahesabu, mse tumemtoa kwao, wamespend kwako, tumekulipia nini, you know.
Ile do wamespend kukuleta hapa. Kidogo ni make clarification. Hapa ukikuja hapa Gulf, kampuni za hapa zinakuanga zimelipa kule nyumbani maagents. Maagents wa kwetu ndo utaka kukulia do. Hawezi kuleta kufanyia process hapa ukuje hivyo bure. So lazima utoboke. Okay?
Manake sasa hao wasee ukishaletwa hapa, ukishafika ndio hao wasee hutoa doa wanalipa wale maagent wa mtaani. Unanipata, mzigo yao imefika.
Mzigo ni delivered.
Iko delivered. Sasa tunawalipa pesa hii. Sasa wale wasee husikiaga ugumu kukuachilia, manake wanakuta wao ndio wamekutoa mtaani, wamekulipia transport ya kutoka home, ticket, kila kitu, unaona? Wamekufanyia mambo ya medical hapa, kila kitu. Sasa mtu anakuta huo tujamtumia vizuri, hajarudisha ile pesa yetu ile inafaa. Unaona? Sasa of which mimi kwanza sikuwa nimemalizaga contract.
Oh, nimekumbuka uliniambia 1 year 4 months.
Sikuwa nimemaliza contract. So after mimi wacha turudi kwa nini pale, after mimi kwenda kwa labor wakaniambia ID expire naweza rudi. Mungu tu akasaidia. Wale nafikiri kuna barcode nilipewa. Juu jamaa aliniambia ID haija expire, na ndio wale wasikuweke runaway.
Hurub inaitangwa huruba.
Kiarabu inaitwa hurub. Ndio wasikuweke runaway kwa system. Unaweza file case. Any case bora tu isikuwe ati unaweza file case tu useme mimi nime agree na manager nataka kutransfer hivi na hivi, lakini wame decline transfer yako. Kulitokea issue na hivi na hivi.
Na hivi.
Unanipata? Si ikabidi nikapewa barcode fulani nikascan. Kuscan mimi nikaekelea kesi. Na sasa after kuwekelea hiyo kesi, after like 4 days wale wakapata email.
Washawekwa kotini.
Ehe. Kwamba nimefile Unanipata?
Umefile kesi.
Sasa after wale kupata email, after like a week waka terminate contract yangu kwa system. Sasa hata sikungojea ID expire. After wale ku terminate contract ikawa sasa niko free. Maana kwa terminate contract unapataga message kwa simu yako. Sponsor wako fulani fulani ame terminate contract namba fulani fulani kwa law labor article fulani fulani. Unaona? So wewe uko free. Tumekupatia like 60 days.
Utafute kazi.
Utafute kazi, uko umepata in 60 days. Unanipata? Failure to which ukikosa kupata kazi in that 60 days utakuwa uko hapa illegal.
Unafaa kuexit.
Unafaa kuexit uende nyumbani. So ni wewe ufanye juu chini, ufanye nini?
Upate kazi.
Upate kazi hapa. So mimi uzuri ni
So hebu nikuulize kidogo. In this 60 days, ile kampuni wame terminate contract.
Wamesha terminate contract.
So ukitaka kuexit, wewe unaweza lipa tu ticket uende.
Uende.
Okay.
Wale wakukatie kitu inaitwa exit permit. Hiyo inakuwa juu yao.
Exit.
Exit permit na tiketi ya kwenda home. Juu wale ndio walikuleta.
Ndio walikuleta hapa.
Sasa ni wewe uambie mimi sitaki kutafuta kampuni. Nipeni tikiti mimi ndio. Sasa watakukatia exit permit tiketi yako. Ikiwa hautaki itabidi in that 60 days uko umepata job hapa. Failure to which itabidi utashikwa.
Udipotiwe.
Utashikwa kwanza, uwekwe ndani. Kama uko na do wakutoa hiyo do ujikatie kikondo uende home. Kama si hivyo watakudeport. Unanipata?
Eh.
Sasa ni wewe uchangamke.
Sasa tuko hapa kwa 60 days sasa.
Sasa tuko kwa 60 days. Sasa mimi uzuri in one month like si nilikuwa nishapata kampuni. Sasa ndio nikawafuata nikawaelezea hivi, akaniambia sasa iko sawa, hata nikaonyesha ile message ya Termination contract yangu.
Ya termination.
Wakaniambia iko sawa. Hata nikaanza training. In fact, niliingia nikaanza training huko. In 3 to 2 weeks, 3 to 2 weeks wakafanya request ya nini? Ya transfer. Wakiwa ikanikujia mimi nikiaccept. Sasa ile request nataka uelewe, unaona ile wale wakisha terminate contract, ile request iendeki kwao tena.
Itakuja kwako.
Juu hawakushikilii tena. Unanipata? Sasa ile request itakuja kwako kwa simu yako. Ikuja kwa simu yako wewe accept ime go through. Ni yeye alipie nini? Hiyo transfer expense yote, alafu ngoma iendelee. Unaona? Sasa mimi nikafanya hivyo, akalipia nini, nikafanya nao. Ilikuwa kampuni fulani ya sales ya kuuza keki. Tukaanza job nao tukachapa chapa, after 5 months nikaona pia tupelekane vizuri.
Mmeanza kukosana hivi hivi.
Kwa sababu kampuni yenyewe ni mpya. Unanipata? Alafu sasa ni mpya hapa Jeddah. Kwa town zingine nafikiri inafanya. Lakini hapa Jeddah ni mpya.
Ndio wameintroduce sasa.
Ndio wameintroduce. Alafu product zao kwa market ni mpya. Si kama unaweza sema ati kama Almarai.
Hazijiuzi.
Hazijiuzi vile. Sasa kampuni ina expect wewe uuze, usukume sales.
Unanipata? Utafute sales sana.
Sasa nikauliza,
Sasa ikakuwa kuna challenge kwa market. Sababu hizi ni product mpya.
Kuna competition.
Kitu cha kwanza, kampuni haitumi hao ma marketers. Wewe ndio marketer, wewe ndio salesman, wewe ndio merchandiser.
Niwe driver.
Merchandiser ni watu wa kupanga vitu kwa mastore, kwa maduka. Yaani wewe ndio kila kitu pale. Unaona, ikakuwa ni ngumu. Hawezi fanya hizo kazi zote at the same time. Unaona? Sasa ikawa kidogo
Kuna vurugu.
kuna matatizo, huyo kampuni inakwambia uze, sales haipatikani venye target wamekuwekea, unaona? Ikakuwa ni issue issue. Tukakuta hapa tutavuta tutavutana. Wale ikafika mahali ikabidi wakaterminate.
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 Before tufike hapo kwa termination, huku kuna kuanga na zile like wanakwambia, Faiz, tumekupata na makosa hii na hii, tutakupea ile warning letter.
Ehe, kitu ya warning letter ziko. But hizi warning letter nataka uelewe, si ati ni kampuni mingi huwa zinakupea warning letter. Na warning letter na warning, sasa unaona kama haujui sheria, kuna vitu zinafaa uelewe kwa sheria.
Wanakuterminate tu once.
Ukiterminatiwa once, kama hujapewa warning letter, unaweza shtaki hiyo kampuni. Unanipata? Hii inaitwa termination without warning. Termination without warning, wanafaa wakulipe zile siku zimebaki kabla umalize contract. Nataka uelewe. Zile siku zenye unakuwa umebakisha ndio umalize ile contract yako. Na wamekuterminate without warning. Hiyo siku hizo wanafaa wakulipe. Sasa unaweza wapeleka labour. Kaambia labour, mimi nimeterminatiwa bila warning yoyote.
Bila warning.
Wanipata? Ndio hapo kwenye unasema kuhusu warning letter. Lakini kama umepewa warning letter ya kwanza, umepewa ya pili, warning letter ya tatu inakuwa termination direct. Hiyo ndio sheria ya hapa. Lakini ukipata tu umeterminatiwa without warning inakuwa kama shida tu. Sasa hawa wasee waliterminate without warning. Kwa sababu wanakuta huyu jamaa hana sense.
Okay.
Unaona, leo atauza kama punch. Kesho auze so 4, kesho ingine auze so 2. Unaona? Sasa wanataka usukume sales uze thao, thao 2, hauwezi fikisha na hizo product zao ziende kwa market.
Haziendi.
Kitu tu zinakuja nyingi ni expired. Ni expired ndio zina return. Unaona?
Maritan.
Sasa wale wakafanya nini? Wakaterminate. Wakakuta unakaa hivi una message imeingia tumeterminatiwa. Na hakuna warning umepe. Sasa kitu kama pale wewe unakuwa kwa safe side kitu ya kwanza. Usha sign contract nao walikukubali, umemaliza probation. Probation inakuwa ni 3 months. Ako na haki ya kuterminate ukiwa kwa hiyo, yaani wewe na yeye, wewe na employer wako mpya. Wewe uko na haki ya kukataa hiyo job kama still bado uko kwa probation ya 3 months. Na yeye ako na haki ya kuterminate wewe kama still bado uko kwa nini? Kwa ile probation ya 3 months. Sasa mimi nilikuwa nishamaliza probation kwa mwezi wa 5.
Probation. Uko juu na miezi 2.
Niko juu na miezi 2. Siko kwa probation tena. Wakaterminate without warning. Ikabidi mimi nikawashtaki sana
Leba.
nikaenda labour tena.
Bana, si unaenda leba sana. Si hata hawa watu wa leba washakujua.
Oh, Saudi akaniambia, unajua sisi watu sababu ma Africans sana. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ni venye watu hawajuagi sheria.
Sheria.
Ingekuwa watu wanajua sheria hawangekuwa wakidhulumiwa na kampuni na makampuni. Unaona? Sasa mimi vile waliniterminate, mimi karudi labour. Labour nikamwambia wa jamaa wameniterminate without warning.
Letter.
Hivyo tu akaniambia hiyo sahi sahi wafailie kesi. Hata mimi sikufile, huyo jamaa ndo alifile kesi akawatumia. Wale nafikiri kupata ile termination nini hiyo email walitumiwa, ikabidi wame terminate contract yangu.
Termination.
Maanake ile law walitumia kuni terminate haifai. Walikuwa wameniterminate sijui na article gani ya kusema sijui wameniterminate katika duration ya probation. Na nilikuwa nishamaliza probation. Sasa yule jamaa akaniuliza uko na payslip zako za kuanzia ile hizo five, nikamwambia niko na mpaka messages za salary.
Uko za hizo 5 months.
Nika provide kila kitu. Sasa wale wako na wamepigwa ki wanipata. Wale wasio walinilipa miezi 2 na wakanirelease nitafute kazi nje. Unaona? Ikabidi nikatafuta kazi sasa kwa hii kampuni niko.
Sasa hii kampuni yenye huko sasa ni ya tatu.
Hii ni ya tatu sasa. Na kila ukichange kampuni, kampuni ya kwanza ukibadilisha, ile kampuni mpya inalipaga charges ya transfer ambayo ni 2000
Ya transaction transfer. 2000 ndio transfer.
ndio transfer mara ya kwanza. Mara ya pili inakuwaga 4000.
Oh, ukibadilisha the more unaenda kubadilisha ndio charges zinakuwa juu.
Ndio the more mara ya pili ni 4K. 4K kampuni mna agree. Wewe na hiyo kampuni mpya inakuchukua. Kama hawatakubali kulipia yote poa. Lakini sasa sana sana kampuni nyingi inakwambia sisi tunalipa ile 2,000.
Dhao mbili.
Kwa hiyo thao mbili ya juu tutakukata.
Hiyo ni yako.
Sasa ukitransfer ya tatu utalipa thao sita
Dhao sita.
ambayo mkiagree watakwambia sisi tunalipa mbili au utalipa hizo nne za juu. Ama wakiagree kuchukua wenyewe mtasikizana nao. Sasa sheria sasa hizi Saudia ziko hivyo.
Haya. Sasa we uko kwa kazi ya tatu.
Mimi niko kwa kampuni ya tatu sasa hivi. Within 2 years and a half sasa.
Within 2 years and a half uko kwa kampuni ya tatu.
Sheria saizi ya Saudi ukimaliza one year, hata kama contract ni ya 2 years, lakini umemaliza one year, unaweza change contract kama mwelewani na boss wako ama na kazi yako.
Na boss wako.
As long as umemaliza mwaka, uko na right ya kuchange. Hiyo ndio kitu watu hawajui. Ndio nataka watu waelewe. Contract hata kama umesaini ya miaka 3, umesaini ya miaka 10, umesaini ya miaka 5, as long as umemaliza one year. Juu hata pale lebo ukienda na kuuliza umemaliza mwaka kwa hiyo kazi? Eh, nimemaliza mwaka, sawa. Ah, sijamaliza mwaka, nakwambia itabidi umalize mwaka ndio uweze kuchange.
Sasa nikuulize,
Kitu kingine ni unaweza badilisha kama hujalipwa mshahara na kampuni yako 3 months. Kama kampuni yako hujakulipa mshahara 3 months, 3 months hujalipwa salary, you can change to another company.
Na ile salary yako ya unaweza claim.
Okay, itategemea utataka kuwashtaki. Maanake unajua the thing is iko hapa Saudia ni ukiweka kesi inachukua muda. Kesi huwa inachukua time. Na wewe labda hauna hiyo time. Sasa unakutaga ile design mimi nitaka nikile kesi nianze kufuatana na kesi ama nitafute niachane tu na sawa hiyo hata mshahara sitaki. Wacha bora tu kitu muhimu nibadili.
Nimebadilisha.
Eh, niko kwa kampuni mpya napata salary nyingine. Hiyo ndio kitu muhimu. Maana ukisema ni kwanza kufuatana nao si watakupotezea muda wako. Utakuwa ushapata job huku ama utakuwa bado uko nje hawajakuachilia. Unakaaga tu accommodation ama uko kwa nyumba, ukiendaga tu kotini after 2 months unarudi hivyo. Unapoteza muda wako. Hiyo muda wako ungepata kazi kampuni nyingine unachapa job.
Ungekuwa ushapata kazi.
Sasa hiyo ndio inakuwa si ati huwezi washtaki, unaweza washtaki na uclaim. Lakini sasa ukicheki ile period time itachukua unaona haina haja. Potelea pote.
So mtu ako hapa una feel anaweza taka wanafeel amechokeshana na boss wake, ni possible kubadilisha employer?
Eh, mimi naweza waambia ni possible kubadilisha employer, bora tu kwa mmaliza one year.
Bora akuwe amemaliza one year.
Nasema tena kama hata contract ni ya 2 years, ni ya 5 years, sijui ni ya 4 years. As long as umemaliza one year, unaweza badilisha sponsorship. Na saa hizi si lazima muende leba, leba hata walifunga. Saa hizi kila kitu ni ukiwa na Qiwa unaweza book appointment kwa Qiwa.
Online.
Hizo process baadaye tutawaonyesha. Kuna venye unaweza book appointment kwa Qiwa uwekelee kesi. Kuna link wanakutumaniaga. Hata siku hizi unafanyia kesi kwa simu. Si lazima uende leba kotini wapi.
So
Hiyo link wakikutumania hapo, umebook appointment kama ni Monday saa fulani, watakucall online. Mtafanya kesi yenu wapi?
Online.
Online. Hakuna kwenda leba siku hizi.
Sasa acha nikuulize, ile kazi yako ya kwanza ilikuwa ya supermarket. Saa hii umeniambia unafanya kazi kwa kampuni ya tatu ya driver.
Ni driver.
So kumeenda aje hapo ndo ukatoka kazi ya supermarket, sasa wewe ni driver?
Sasa kitu yenye ilikuwaga ni nikiwa pale super, unajua mi professional hata nikiwa home nilikuwa dereva. Unaona? Kabla hata nikuje Saudia ama nije Qatar nilikuwa dereva.
Oh, umekuwa Qatar?
Eh, nilikuwa Qatar for some like 6 years huko.
Ukuwa dereva?
Nilikuwa dereva huko. Sasa after kukuja hapa na hii professional mpya, nilikuwa na license yangu ya Qatar.
Uko na license ya Qatar?
So hapa hivi kukuja na hiyo license nilikuwa natakaga sana maanake ukiwa hapa Saudi unaeleweka.
Kukua
Hawezi move kama hauna mambo na gari. Maanake kama ni taxi ni ina cost. Mambo za taxi ina cost. Sasa ukiwa na gari yako uta move. Move around inakuwa very easy.
Very easy.
Unaona? So mimi nikapiga mahesabu nikakuta hapa naweza hata jichukulia kwa gari kangu juu ya mambo zangu mingi mingi. Unaona? Na ndio uchukue gari lazima uko na license. Sasa mimi nika inquire.
License.
Wakatuuliza, nikamwambia mimi hata niko na license ya wapi?
Ya Qatar.
Niko na experience ya license, niko na license ya Qatar. Wakaniambia unaweza, si hata lazima uende shule. Hiyo process nilifanyaga na siku moja. Na tena nilifanyaga online.
Hiyo process ya kupata DL ya license ya hapa.
Ya kuchange. Yeah. Kama uko na license yote ya GCC, either Kuwait, Qatar, sijui wapi wapi wapi, unatakaga kuchukua license ya hii nchi yenye uko, bora tu ikuwe ni GCC, ni kubadilisha.
Acha tuwarudilie hapo.
Kama uko na license yote ya Gulf countries, hapa kubadilisha license ni very easy, lakini license ya Kenya haiwezi fanya hapa Gulf.
Haya, Kenya urongo.
Ukikuja na license ya Kenya lazima urudi shule. Ukienda pale shule ndio upate license ya Gulf.
GCC ni kama Saudia, Qatar, Kuwait, Dubai, UAE, hizi nchi za Waarabu. Ukiwa na license yoyote, maanake rules zina apply ni same.
Ni same.
Ni same. Unaona? Sasa ukiwa na license yoyote hizo nchi za Waarabu hizo, ukiwa ukitaka kubadilisha si lazima uende shule. You can just change.
So how are the charges like kubadilisha?
Charges si pesa mingi. Maanake mimi nilibadilisha na 200. 200 Saudi riyal.
200 Saudi riyal kubadilisha hiyo license ukuwe na ya hapa.
Kubadilisha. Ni yani ni cheaper, ni more cheaper kama kwenda, si kama kwenda shule. Kwenda chuo utalipa karibu so saba sijui tano.
Mi I think nilienda shule na nililipiwa na kampuni, that is. Walinilipia hiyo cost. So I guess walilipa kitu 1000 like that.
Inakuwa costly, inakuwa costly. Lakini kuchange ni cheap. Manake hata kubadilisha haikuchukua process, ni only nililipa kama leo, wakanipea appointment ya kwenda kwa polisi, kwa traffic office zao. Kwenda huko wanakuitisha tu license hiyo yako ya Doha, wataichukua wakuprintie license ya hapa. Tayari picha ziko kwa system. Maanake ile picha yako iko kwa ID ndio utawekewa tu kwa license. Ni blood group, utaenda upimwe, utoe damu, angalie blood group yako, uende na hiyo. Hiyo hata hiyo blood group unaiweka kwa nini? Kwa system. Unaenda tu pale anakuprintia hiyo nini? License yako, unachukua license yako uko mbele.
Wanakupatia license.
Sasa mimi nikiwa kule nilitoaga license nikiwa pale.
Ulienda tu ukiwa panda ndo ulitoa license.
Nikiwa panda ndo nikatoa license nikiwa hapo. Maana nilikuwa na shughuli zangu, siwezi move hata sawa, sina uwezo wa kubuy ndaye lakini naweza rent.
Hapa kuchukua gari rental inakuanga very easy. Unapatanga kampuni za kurent magari ni mingi sana.
Unaona? Sasa nikakuta na hauwezi rent gari bila license. Kwa sababu pia kurent gari ni kwa system. Kuna vitu utakutumia kwa system, ile gari itawekwa kwa jina yako. In case ya accident nini nini, huko kila kitu inakuja kwa system.
Ni wewe.
Hapa kila kitu ina go through system, unaona? Sasa nilikutoa license nikapata hiyo job ya sales dereva. Kuna license niko nayo, nikai attach na CV kila kitu. Wakanichukua. Nikachapa tukaachana nao, kuna bado saizi penye niko dereva.
Uko dereva.
Nashukuru Mungu.
So unaweza explain aje maisha ya hapa Saudi na ya, hebu linganisha maisha ya Saudi na ya Qatar.
Okay, Saudia sitasema ni kubaya. Qatar ni ku expensive. Qatar ni expensive.
Maisha ni expensive.
Qatar ni ku expensive na hakujachanga. Yaani ndio ni nchi imekuwa. Ni nchi kadogo lakini
Ni grown, economy imegrow.
Economy yao imekuwa sana. Lakini hakuna ile interaction kama yenye nimeona hapa. Hapa tuko na interaction nyingi sana. Maanake naweza toka hapa niseme acha nifike hivi, nitembee mahali fulani kama hamsa 20. Hamsa 20 utaenda hivi utakutana wa Kenya, wa nini, yani Waafrika kibao hapo, unaona? Si kama wali kama Doha utaenda wa move around, unapata. Hapa pia unaweza shikwa na karao. Tuseme labda amekupata na violation yote ya barabara. Unaweza bonga naye na mkaelewa. Kosa pale Doha hakuna uchoga hiyo. Doha karao akikupata umefanya makosa ni hapo hapo mnamalizana. Anakuwekea fine hapo hapo, story na hii. Hapa kidogo unaweza lilia hata karao akwambia wewe. Lakini next time funga mshipi. Ama next time usi overtake. Unanipata? Maanake sana sana hapa pia makarao utapata. Okay, kitu poa mimi napendea Saudi ni nini? Hawa Saudi pia wanapiga wera. Unanipata? Si kama Doha. Doha hawafanyi job. Wanalipagwa kila mwezi.
Kitu yenye najua hapa Saudi, huyu king mwenye yako, unajua mtoto wake ni yeye ali take over. Huyu mtoto amesomea majuu. Sasa yeye venye aliingia alitaka kubadilisha mambo. Hao watu walikuwa wazembe.
Walikuwa hawafanyi job.
Sasa ukienda some years back, women never used to drive.
Sasa
Wameanza kudrive I think 2018 ama 2017.
Walipewa ruhusa 2017, 2018. 2018 ndio walipewa authority ya kwanza kudrive.
Sasa hao watu hiyo time walikuwa very lazy. Ulikuwa unapata mpaka yani Wasaudi hawajifanyii kazi, lakini saa hii unapata ukienda places mingi, hata kuna vile government saa hii imeweka like ukienda kwa any business unapata pale kwa reception lazima kukuwe na Msaudi. Halafu government hapa kuna kitu imeweka ile basic salary Kama ni Msaudi wamemwekea like nasikianga huwezi mlipa kwa hii kiwango.
Wanakuwaga wameweka kuanzia 5,000.
Huwezi lipa Msaudi.
Women. Women kuanzia wanawake kuanzia 5,000 kuendelea.
Ndo unapata.
Wanaume, kuna wanaume wanapigaga security. Hakuna kampuni ya security Saudi isipokuwa ile ya gava peke yake. Si kama Qatar. Qatar utapata kuna G4S, sijui kampuni gani, wengi ni wa Kenya. Lakini hapa ni Wasaudi pekee yake wanafanya security. Wenye wanapigaga hizi uniform zao za maroon. Sasa unapata maboys wanalipwa kama 3,800, 4,000. Unapata, lakini dem, msichana yote kazi yoyote ni kuanzia 5,000 kuendelea Msaudi. Na kampuni nyingi saizi Saudia majority wanaambiwa waandike nini?
Msaudi.
Hawezi andika ati foreigners tu.
Ukienda pale upate ati ofisi au mostly hao watu wa labour wakuja kwa ofisi yako, kwa business yako, wapate mwenye ako front, mwenye ana deal na customer ni sio Msaudi, hata wanaweza kufungia kampuni.
Sasa wanataka yani Saudi ndio ikuwe sura yao. Kwa Saudi akiwa pale wanakuta at least kampuni kubwa iko na mtu wetu, ndio sura ya kampuni. Hiyo at least. Sasa uenda pale ukute kisura kingumu Kenya hapo noma. Sema eti Wakenya wana sura mbaya, lakini yani wanataka
wanataka wame make platform ya nationalities wao.
Kabisa. Maana kitambo walikuwa wasee wamekatwa na mipango. Walikuwa wanapokea kila mwezi. Sasa unaona unapata saa hizi hata ile kiburi hakuna iliwatokaga. Kwa sababu wengi saa hizi mtu hana kiburi. Kwa sababu pia ni mpaka hustle ndio aweze kumanga, ndio aweze kulipa rent, ndio maisha iweze kuendelea. Bila akisema ni kukaa na hata amletea dogo.
Hakuna.
Serikali mpei do. Sasa unapata una interact nao hata. Au ndio hata karao akakushika unaambia mazee. Mazee ni yenyewe. Napokea.
Anaelewa kama binadamu.
Sasa unaelewa 2,000 mimi naangalia mamangu, naangalia watoto, kila mtu. Sasa 2,000 ukinikata 500.
Enyewe.
Hii 500 ukiniwekea fine. Nitume 1,500 nyumbani itatosha. Na mimi ndo nasomesha watoto, niko na mzazi nyumbani. Anamwambia basi next time take care.
Take care.
Anakuachilia wala ina unaenda. Mimi nimeshikwa akaniachilia nikaenda. Lakini anakuambia take care. Lakini utapata mwingine ameamka vibaya.
Unampata ako na mambo yake.
Ndio hivyo. Lakini tunashukuru Mungu tunapambana na maisha inasonga. So ni ku take care tu. In fact saizi kwanza violations za barabara pande ya madereva imekuwa ni noma nyingi sana. Kuna cameras mpaka mobile cameras wamezificha ficha huwezi ona.
Zimeongezewa.
Sasa tu speed. Mambo pia ya simu wameweka mpaka makamera za simu sasa hivi. Hakuna kuangalia, kuna mpaka ya maji kukunywa noma. Hizi mahighway kubwa kubwa unaona. Sasa ni ku take care.
So guys, hapa Saudi restrictions ziko mingi, kwanza kwa wale madrivers wa njia. Just watch out your guys. Kuna zile zinaitwa moror.
Muroro.
Hizo moror hizo ni road restrictions ziko mingi, mnapata watu wanapigwa mafaini hapa, faini mikubwa kubwa. Kama mimi kuna siku hapo nimepigwa faini ya 385, hiyo ilikuwa ya simu. Unaona hiyo 385 ukipiga hesabu na 34, hiyo si pesa kidogo.
Pesa kidogo ni pesa mob. Na kama mimi juzi nimelipa 950. 950 Real.
Real.
Mkala.
Hiyo ni pesa mingi.
Unanipata? Ndio hii hata iko mbali. Zilikuwa tatu, mbili za simu, moja ya wrong parking.
Na ujue hii pesa usipolipa huwa iko na fine, inaendanga ikiongezeka.
Sasa unaipiga hesabu 950 ukipiga hesabu na pesa ya home, hiyo ni almost 30 something.
Hiyo ni 37.
32, 31 hapo, 32, 31,000. Sasa na usipolipa wanakupeaga period kama sijui ni 14 days ama ni 1 month. I think 14 days. Kama hujalipa hiyo pesa ina accumulate na 25%. So inabidi unachangamka hata kama hauna, inakuja unakuja unakopa kwa beshte yako. Unaenda una clear. Isi accumulate. Maanake yangu mimi nili-ignore. Ilikuwa tu ni so tatu mara mbili ni ngapi? So 370 mara mbili plus 75 ya. Ilikuwa almost 800. Ikapanda mpaka 950. No. Hii utabidi tu ulipe. Juu ukikosa kulipa ikipitisha sasa kuna period of time unakuwa amekupea sijui ni 1 month. Ikipitisha wanakufungia account.
Kuna jamaa yangu pale Hauwezi toa hiyo pesa.
Salary itaingia, hautatoa. Unanipata? Account yako itafungwa. Salary utatumia kwa account, hautaweza kutoa.
Hautatoa.
Sasa inabidi tu unalipa. Hivyo tunakuwa tu careful. Lakini pande ya traffic wanakula watu.
So guys, Huyu jamaa ni best yangu, tutaendelea kuwafunza mambo ya Saudi Arabia. Keep on tuned. Asante bro.
Karibuni sana.
Big up.
Yeah.